Anasema mahali natokako hakuna barabara, nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience.
Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine?
Nikiwa vice president, I launched the construction. Kapeleka contractor by the name Sinohydro. Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Wacha nimpashe hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana, and the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga, my friend, waambie hiyo story.